Nyingine, baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 2.5 wiki jana, wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma nchini wangali wanaendelea na mgomo wao. Hii ni baada ya kudai kuwa serikali ingali na deni lao ambalo ni sharti watimize ili shughuli za masomo zirejelewe. Mtazamaji, hivi sasa wahadhiri wanazungumza kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Tusikilize wanachokisema kuhusiana na matakwa yao.
Tunapoanza hapa hivi, tumekusanyika kwa sababu tunataka kupeleka malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Wamekataa kutulipa fedha zetu, tumewapatia miaka 8, 8 years hawajatulipa. Tumekuwa watu wa subra, tumekuwa tukiendelea na kufanya kazi. Sasa imefika wakati we have to say enough is
enough.
Tumechoka.
And for those who may think that the miscreants that were paid to you, the 2.73 is enough, it is not enough. It is not enough. And so, as we go, please, serikali imetupatia maofisa wa serikali wako hapa.
Amina. Amina.
Tusiwe watu wa kuharibu mali ya mtu. Tusiwe watu wa kusumbua watu wengine njiani, lakini lengo letu ni kupeleka our petition wapi? Tukishapeleka tunarudi. Tunarudi hapa. Sisi ndio tunafanya nini?
Lunch.
We will dismiss you now to go for lunch and go on union leave, as we call it. And so today is the day. I know kuna wenzetu ambao wengi wanakuja kutuungana na sisi. Tuwakaribisheni. Waje tuandamane kiheshima na kiamani. Tupeleke malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Tukishamaliza turudi polepole, kisha tutaenda union leave. Tumeelewana? Wacha mwenzangu naye aseme yake.
Very good.
Solidarity. Solidarity.
Professor.
Dons and university workers have said no to slavery.
Enough.
We are not going to be slaves anymore.
Anymore.
Yesterday night, I was told CS Ogamba was telling us to go back to work.
No.
I want to tell him, we shall not go back to work come what may.
Yes.
You must pay us 7.9 billion.
Yes. In total.
You have the judgment with you.
Yes.
You have the advisory opinion from the Attorney General.
Yes.
That was dated to your office on 10th April 2025. Kindly honor that one first.
Amen.
The matter of the court order, you are aware we are back in court. And court is going to give us further direction on 6th. Whether that matter, whether that order, the order you claim to have, was procured through concealment of material facts or not. You cannot refer a matter that has been conciliated, that has been adjudicated by the Employment and Labor Relations Court, that has gone to Court of Appeal, you have lost, and now you are dangling to us an order that we are seated, rightfully seated in court.
In hand.
Our papers are in court. We want to be told whether you obtained it lawfully. So don't threaten us.
Never.
You also have our judgment.
Yes.
On our judgment.
Yes.
We have also cited for you for contempt.
Yes.
Let us meet in court.
Yes.
Thank you very much.
Comrade,
Ngojeni kidogo.
Solidarity.
Solidarity.
Solidarity. Solidarity. Haya. Before we take off,
Yes.
I think it's important that we clarify how we are going to move.
Yes.
From this point, the Chancellor's Court, we indicated to go through the Moi, I mean the... We are going to leave this point, go through St. Paul's Chaplaincy, and enter the University Way. Are you getting me?
Yes.
And then on the University Way, we'll take the right turn into Koinange Street. And then we go across Kenyatta Avenue, onto Kaunda Street at the Cardinal Otunga Plaza.
Yes.
We will turn right and get onto Parliament Road.
Yes.
Then we go to Parliament. We'll have a brief stopover to read our petition and hand it over to Parliament at the Parliament buildings. Then onto Harambee Avenue.
Treasury.
We'll go to Jogoo House to present our petition to the CS Education And then also the National Treasury,
Ogamba. Asijigambe.
Badi.
Mbadi.
Badi.
Then from there, we'll come back this way.
Yes.
Hallelujah.
So at this point, I want to officially
Yeah.
The march.
flag off this march.
March.
Naam, mtazamaji, hao ni wahadhiri wanachama wa UASU wakipanga mipango ya kuandamana leo na vilevile kuweza kutoa malalamiko yao kuhusu matakwa yao ambayo wamekuwa wakiyapigania kwa muda. Ikumbukwe kwamba mtazamaji, tukizungumzia wahadhiri kuwa kwenye mgomo ama kusitisha shughuli katika vyuo vikuu, wanataka deni lao la takriban shilingi bilioni 7 kulipwa na serikali. Na ikumbukwe kwamba juma lililopita serikali iliweza kutoa shilingi bilioni 2.7 kwa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu, lakini wahadhiri wanasema kamwe bado haijatosha, na ndiposa tunaangazia hili. Na ikumbukwe kwamba kuna ile mikataba ya kuhudumu ambayo walikuwa wametia saini mwaka 2017, mwaka 2021, kutoka mwaka 2017 hadi 21 na vilevile mwaka 2021 hadi mwaka 2025, wakisema madeni yote ambayo yako kwenye mkataba huo lazima yalipwe ili waweze kurejelea shughuli katika vyuo vikuu. Na ikumbuke kwamba hivi sasa masomo katika vyuo vya umma yameathirika kweli kweli. Swala hili tutakuwa tunaliangazia hata wakati huu ambapo wanapanga kuandamana kutoka chuo kikuu cha Nairobi kuelekea bunge na vilevile hadi kwenye Wizara ya Fedha. Hayo yote tutakuwa tunakujuza kadri muda unavyozidi kusonga, ili uzidi kumakinika na kufahamu mwelekeo ni upi, na je, tutatarajia kuona mgomo huu ukisitishwa na kuona masomo yamerejelewa? Hayo yote tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengi.